Huu ndio muda bodi ya ligi wanapaswa, cha kwanza, kuwa chombo huru. Vilabu viache unafiki. Leo ukiangalia Yanga inapambania vilabu vyote, lakini wao wamekaa kimya. Alafu atoka afisa habari ambaye hajitambui anasema mambo ya kipuzi kabisa.
Huu ni unafiki.
Haiwezekani. Leo hii Young Africans inaipambania Simba. Leo hii Young Africans inaipambania Mtibwa. Leo hii Young Africans inaipambania Tabora United. Unakuja kupongeza mambo ya ovyo kama hivi. Ukichukua ubingwa alafu hujapata kile kombe unaanza kupiga kelele tena. Waache unafiki. Huu ndio muda sahihi wa kutetea maslahi ya vilabu. Bingwa anapata shilingi ngapi? Muda wa kusema. Kwani kosa? Unacheza TFF na timu yake. Sasa kumbe nini? We ni msimamizi wa mpira, sawa, weka hadharani. Haki ya matangazo bei yake ni hii. Mbona kwenye NBC wamechanganua? Natamani kuona kwenye CRDB Federation msimu ujao, kuanzia ngazi ya awali, haki ya matangazo timu inapata nini? Bingwa anapata nini? Tuache na haya mambo magumashi haya. Huu ndio muda wa kuyaacha haya mambo. Tukisema ukweli, vijana hawana nidhamu. Basi fanya mambo basi kwa ukria, basi tuone. Angalia sasa misimu mitatu Yanga hajapata chochote. Mtibwa Sugar anakuja kulalamika hajapata chochote. Nini maana yake? Huu ndio muda. Na mimi niwapongeze Mtibwa Sugar kwa kuungana pamoja na Yanga Afrika, kwamba hapa kuna mambo ambayo hayako sawa ili kuuponya mpira wetu. Kumbe kuna watu wana enjoy tu, timu zinateseka huko. Wewe umekata makato, tunaomba risiti. Si umekata kwa utaratibu upi? Lete risiti. Vilabu vijue pesa inaendeshaje. Vilabu vinachangia mapato kwenye serikali.
Kwa hiyo Yanga kugoma kuzungumza ilikuwa sawa, kile kikao cha mazungumzo.
Unazungumza nini? Ushapewa invoice hapo. Ushapewa invoice, angalia unawadai umekata, umekataje, weka risiti pamoja na hela zao. Short and clear. Mbona inahitaji mjadala?